Yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu. Tufanye kila kinachowezekana kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Allah mpaka pale atakapotukuta mauti yetu. Basi yakitufika yatukute hali ya kuwa sisi tunatajika kwa uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, leo tunataka kukumbushana kuhusiana na maisha yetu, lakini maisha ni darasa pana sana. Katika upana wa darasa hiyo, mimi nizungumzie tu kwamba safari yetu ya maisha hasa hapa duniani ni fupi mno, ni fupi. Pamoja na wingi wa matarajio wa mipango yetu katika siku za usoni, lakini hicho kitu tukiweke katika yakini yetu na nafsi zetu kwamba maisha yetu ulimwenguni ni muda mfupi mno. Ikutosha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, a'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina wa qalilu ma yujawizu dhalika. Anasema umri wa watu wangu ambao ni nyewe ni kati ya miaka 60 na 70, wachache watavuka, wachache watavuka 60 na 70, lakini aktharia, aghlabia, most of them umri wao ni humo humo 60, 63, 64, 65, 70. Wachache 71, 72, 73, 74. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika sifa yake, la yantiqu anil hawa, hajisemei anavyoona yeye na anavyopenda. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa kila anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ufunuo, ni wahi alioletewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyomtuma kutufikishia. Kwa maana hiyo, ukweli ni huo tu. Safari yetu hapa ulimwenguni ni fupi sana, ni miaka 60 au 70, wachache watavuka. Na unaweza ukayarefusha ukayaona ni mengi, kwa sababu msamiati uliotumika katika hilo ni neno mwaka au miaka. Kwa mwaka mzima mpaka ifike 60. Mwaka mmoja ni siku 360, au kwa kalenda ndefu mwaka mmoja una siku 365. Ukipiga mara 60 ni siku 21,600, na miaka ikiwa mirefu ni siku 21,900. Simu unayo, kalkuleta yako unayo, hebu piga hesabu tangu umezaliwa mpaka sasa, katika siku 21,600 au na 900, ngapi ushazitafuna na ngapi zimebaki? Qala Allahu tabaraka wa taala, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha, wa kama qala ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu na tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine kama ninavyohusiana nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcheni Mwenyezi Mungu mpaka yakitukuta mauti yetu yatukute katika hali kwamba sisi tunatabika ni miongoni mwa watu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie miongoni mwa waja wako wanaokucha. Somo letu ni fupi sana, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mwingi wa maneno, yeye alikuwa ni mfupi wa maneno. Alikuwa vitu vinaitwa jawami'ul kalim. Hata siku moja mtu aliwahi kumwambia Mtume niusie, akamwambia la taghdab, usikasirike. Maneno yakamwisha, niusie, usikasirike, usiwe na jazba. Kwa hiyo tusihitaji maneno marefu. Maneno yangu leo, maisha yetu haya ni mafupi sana, muda mdogo sana tutaishi hapa. Na kukazia hilo, mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nazi'at, anasema hivi: kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Anaelezea tukishafufuka siku ya Kiyama, hawa watu ambao ni mie na wewe na waliotangulia na watakaokuja baadaye, yauma yarawnaha, siku watakapokiona kiyama, yani siku ya Kiyama, basi kila mmoja ataona lam yalbasu, hakuishi ulimwenguni na kadhalika hakuishi kaburini, illa ashia, isipokuwa kipindi cha ashia au duha au kipindi cha duha. Ashia ni neno la Kiarabu. Ili nikufasirie upate kujua ashia ni muda gani, wanasema ni mwanzo wa usiku, wengine wanasema mwisho wa mchana. Mwanzo wa usiku uliokusudiwa hapa ni kuanzia pale jua lilipozama kabisa na kiza kimeingia kabla ya saa 6. Kipindi kile ndio kinaitwa ashia. Baadhi ya wafasiri wakasema ni yale masaa 6 ya mwanzo ya usiku ndio yanaitwa ashia. Dhuha nao ni wakati wa mwanzo wa mchana, ni pale jua lilipotoka kabla halijageuka saa 6 mchana. Kipindi kile ndio kinachoitwa duha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ufupi wa maisha yetu haya tunayoishaua nayo, Tunayorukaruka nayo ambayo tunapatwa na ghafla tukajisahau na tukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni sawa sawa na masaa 6 basi na kujali masaa 6 ya mchana au masaa 6 ya usiku. Hata alioishi miaka 1000 aya hii inamhusu. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Katika Suratul Ahqaf pia anasema hivi, kaannahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Huku kapunguza kabisa kwamba watu wakikiona siku ya Kiyama na wakayaona yale ambayo kwamba siku zote mashehe walikuwa wakiwaambia kuna hiki kuna hiki, wataona kaannahum, kana kwamba wao hawakuishi ulimwenguni illa sa'atan min nahar, isipokuwa saa moja ya mchana. Kule katika ashia na duha masaa 6, katika Suratul Ahqaf ni saa moja. Eh bwana, tuko ulimwenguni hapa, saa letu ni moja tu. Nini cha kufanya? Abu Dharr Jundub bin Junada siku moja alionekana akiwa na umri wa miaka 90, wengine wakisema alikuwa na umri wa miaka 80. Huyu ni mtu aliyeishi muda mrefu sana. Abu Dharr ameishi miaka 120, miaka 120, kapata 62. Ndio hao wakalilu ma yujawizu dhalika, wachache wanavuka. Sasa mtizame huyu aliyopata bahati ya kuvuka katika wale wachache, alikutwa akiwa na umri wa miaka 80 au 90 akipanda mti, wenyewe akisema ni mtende. Kawaida ya mtende, mimi mkulima huko nasoma katika vitabu, ili tangu siku umepandwa mpaka mambo yanaanza kuwa vizuri, kwa uchache miaka 6 miaka 9 ndio mtu anavuna. Akaambia wewe babu, umri huu unapanda mtende, utawahi kula kabla ya kufa? Akasema walipanda mitende, sisi tukaila, na mimi napanda ili wale wenzangu. Akili walipanda, sisi tukaja duniani tukawa tunakula, na mimi napanda nikifa watakuja watu kula. Mtizamo wa mbali ndio huo, anajitizama yeye na kadhalika anatizama wajao baadaye, lakini ukitizama yote mawili ukiyakusanya, bado anajitizama kuongezea umri wake. Wewe uliokaa hapa unayasikiza haya, ni kipi umekifanya kitakuja kurefusha maisha yako ukiwa uko ulimwenguni na hata ukifa? Ondoka na maneno haya leo, kajitahidi kuja na mipango mirefu ya kweli ambayo hiyo itakusaidia sasa hivi na pale ambao umri wa miaka 60 au 70 ukikoma ukafa, iwe bado unaendeleza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin arhamar rahimin. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa awladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa hujurat buyutina wa haula'i khaliqaka ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus.